Hakika atakayemshirikisha Allah, Allah akamharamishia pepo kabisa kabisa. Haram ni nyingi sana. Alla tushriku billahi shay'a wa bilwalidaini ihsana, kuwatendea wazazi wawili ihsani ni lazima, ni wajib, na kuwakosea ni haram. Angalia sana kijana wa Kiislamu, wazazi siku ya Kiyama watawekwa katikati ya milango ya pepo, wao ndo watasema fulani yes na fulani no. Angalia wazazi wako, tazama sana wazazi wako. Allah amewapa nafasi baada ya yeye tu, baada ya ibada yake, haki yake yeye, haki inayofuata ya wazazi. Wawasaina al-insana biwalidayhi ihsana, na kuna wawasaina al-insana biwalidayhi husna, na kuna wawasaina al-insana biwalidayhi. Suratu Al-Ankabut, Suratu Luqman na Suratu Ahqaf, zote ni wawasaina, moja ihsana, moja husna, na moja wawasaina al-insana biwalidayhi. Hakuna ihsana wala husna. Waqada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wabil. Allahu akbar. Yatosha fakhri kwa wazazi. Baada ya Allah, Allah amehukumu, Allah ameamrisha mumwabudu peke yake na muwatendee wema wazazi wawili. Haramu nyingine katika haramu zilizokithiri zama hizi, ndugu zangu, nitakwambia ni ukweli pasina kuficha, kamari, riba. Hizi ni zama za mwisho. La yatiyanna zamanun ala nnas, zitafika zama kwa watu. Mtume anasema zaman yakthuru fihi zina wariba. Mtume anasema kiyama haitosimama mpaka zina ikithiri, zina inakithiri. Tazama watoto wa kike walivyokosa haya siku hizi, wanajiuza. Tazama riba. Umma wa Muhammad, sisi wenyewe tunashiriki katika riba. Qur'ani inaeleza sababu za kushiriki katika riba: qillatul iman, imani iliyo dhaifu, na adam taqwa Allah, kutomcha Allah, na tamaa ya nafsi. Mambo haya matatu ndo sababu ya watu kutaamal na kujihusisha na riba: kutomcha Allah na kutokuwa na imani na tamaa ya nafsi. Al-Baqara, Ali Imran, ukitazama utapata istinbat katika hiyo. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, ittaqullaha, mcheni Allah, wadharu ma baqiya min ar-riba in kuntum mu'minin. Enyi mlioamini, muogopeni Allah, acheni mambo ya riba. Ina maana kama hamkuacha riba, nyinyi hamumwogopi Allah. Achaneni na riba ikiwa nyinyi kweli ni waumini, mu'minun, mna imani 100%. Ina maana mkijihusisha na riba, nyinyi si watu wa imani. Na subhanallah, tazama Allah alivyokuwa ni kiboko, alivyokuwa ni bingwa, alivyokuwa ni mfalme, alivyokuwa ndo kila kitu subhanahu wa ta'ala. Ameahidi kila atakayeanza biashara ya riba atampandisha, panda juu kweli kweli, majina makubwa makubwa, maviwanda vikubwa vikubwa, masupermarket makubwa makubwa, magari makubwa makubwa, kila sehemu, mpaka anachanganyikiwa huyo mtu. Allah anasemaje? Yamhaqu Allahu riba wa yurbi sadaqat, atawapandisha ghafla, atawateremsha. Na nyinyi mashahidi, wallahi katika dunia hii wako watu mabilionea, rais wa nchi anawajua, sasa hivi wanaona aibu hata wakitembea, wameporomoka vibaya sana. Uongo kweli? Jamani, msije mkasema oho, huyu anamkusudia nani katika sisi? Mimi mgeni bwana. Mimi ninavyojua kila sehemu wanaojihusisha na riba, Allah lazima atawapiga bakora. Qur'ani inaeleza walaji wa riba siku ya Kiyama wataitwa, watapewa silaha, wataambiwa subirini mpambane na Mola wenu. Katika Al-Baqara Allah anasema fa in lam tantahu fa'dhanu biharbin min Allahi wa rasulih, ikiwa hamtaki kukoma, Hamtaki kuacha, hamtaki kutubu, hamtaki kuacha riba, basi mujue mmetangaza vita na Allah na mtume wake. Abdullah ibn Abbas anasema yuqalu li sahibi riba yawm alqiyama khudh silahaka hadha wa harib rabbak. La ilaha illa Allah. Man minna yastati' an yuhariba almalik? Man? Watu wa riba wote watafufuliwa matumbo makubwa kama Mtume usiku wa Mi'raj alikwenda, alikuta wana matumbo makubwa kama jabali, akitembea hatua anaanguka, tumbo linamwangusha. Nani hawa ya Jibril? Walaji wa riba hawa. Mtume anamuona mtu mmoja anaogelea kwenye mto, mto wa damu, mwingine yuko nje ya mto anakusanya mamawe makubwa makubwa. Yule anaogelea anapiga mbizi, akitoka anakuja nchi kavu, anafunga mdomo kama mamba, binadamu huyo, alafu anammezesha mamawe makubwa makubwa ya kujengea magorofa. Mtume kastaajabu, Jibril, hawa vipi? Huyu anaogelea kwenye mto wa damu, huyu anamlisha mamawe, anakula mawe huyu. Nani hawa? Haulai hum akalatu riba, hawa walikuwa wanakula riba duniani. Arriba ithnani au 73 baba, riba ina milango 72 au 73. Adnaha, hadithi ya Mtume hiyo, riba ndogo kuliko riba zote, an yankiha arrajulu ummah, sawa na mtu kamwingilia mama yake mzazi wazi wazi. Qalilun yakfik khairun min kathirin yutghik. An-nafsu tajza'u an takuna faqiratan walfaqru khairun min ghinan yutghiha wa ghina an-nufusi huwa al-kafafu fa in abat fajami'u ma fil ardi la yakfiha. Nafsi inaogopa kuwa maskini, lakini wakati mwingine umaskini ni bora kwa mtu kuliko utajiri utakaomtia kibri na kufru. Na utajiri wa nafsi ni kukinai. Nafsi ikikataa kukinai, hata ikipewa ardhi nzima na vilivyomo ndani yake haitotosheka. Alimamu Shafi'i anasema hiya alqanaatu fahfadhha takun malika. Kukinai ndio utajiri mkubwa sana. Ishikamane, shikamana na kukinai, utakuwa mfalme. Lau lam takun laka illa rahatul badani, ikiwa Allah amekunyima kila kitu, amekupa afya ya mwili tu, we tajiri kuliko matajiri wote. Kuna watu hawalali subhanallah mpaka wameze mavidonge. Allah wape shifa ya Rab. Allah nasi asitupe mtihani huo ya Rab. Hakuna starehe kubwa kama usingizi. Waja'alna naumakum subata wa min ayatihi manamukum bil-laili wan-nahar. Katika suratu Rum, miongoni mwa alama za Allah amekujalia usingizi mchana na usiku. Bwana, wallahi mimi starehe yangu kubwa ni kulala. Kama sijapata kailula salatul asri nakuwa kama si mimi vile. Alhamdulillah. Lakini kuna watu katika group langu naongozana nao, matajiri wa kulala si mchezo. Pengine labda ina stress za mihadhara, tatoa muhadhara gani kesho, hadithi gani nitafute na nini. Inawezekana nalala na wenzangu wakati mwingine labda chumba kimoja, kama sijaja na wife wangu, nalala na mmoja katibu wangu au Khalid au nani. Mimi nautafuta shekhe, yeye anakoroma gia 200. Kurr, ananikera, na bora uamke nilale mimi kwanza. Neema kubwa ndugu zangu, wallahi neema kubwa sana. Siku moja amenihadithia tukio ndugu yangu Masawe, katibu wangu Masawe, mnamjua eh? Kuna Muislamu mmoja tajiri, subhanallah, ana magari hizi Scania hizi 800 zinafika mpaka hajui hata namba zake, hata akikutana hajui kama ni gari yake. Jamaa ana problem, hawezi kulala. Akawafuata kina Masawe akasema niombeni dua. Nilikuwa nimesafiri nafikiri. Wakaenda mangaba, tumsomee Qur'an, Qur'an ni shifa Sheikh. Wa nunazzilu min alqur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lilmu'minin. Wamemsomea, walipomaliza akasema subirini msiondoke, nataka niwape takrima kidogo, angalau mule chakula kwangu. Kaenda anaandaa chakula huyu Masawe kwenye kochi yake, kwenye sofa, si alale bwana, hapo hapo bwana, afu anakoroma bwana. Jamaa kalia kama mtoto. Akasema ya Rab, nampa Masawe magari yote, nipe usingizi wake mimi. Kaambia Masawe, unasemaje? Skani ya 800 baba, wasemaje? Akasema sitaki hata maktuu moja.
Niacheni usingizi wangu mimi. Kwa hivyo ndugu zangu, ittaqi almaharima takun a'bada an-nas, ogopa sana haram, insha Allah utakuwa nambari moja katika watu wa kheri. Warda bima qasama Allahu laka takun aghna an-nas. Ya pili, wasia wa pili, ridhika na kile alichokupa Allah, utakuwa tajiri sana kuliko matajiri wote. Kukinai ndugu zangu, ukikinai wallahi dunia haitokubabaisha. Mtume siku moja masahaba anasema tueleze amali ambayo tukiifanya Allah atatupenda na watu watatupenda. Mtume anasemaje? Izhad bima inda annas yuhibbuka annas. Ukitaka watu wakupende usikodolee macho vitu vyao. Ukitaka urafiki wako udumu na mfanyabiashara tajiri na nini, wewe usimwombe pesa. Akikupa yeye usikatae. Wewe usimwombe kitu. Heshima itakuwa na watu watakupenda. Manake tamaa si kitu kizuri. Na hii tamaa ndio imetupelekea tunadhulumu, tunanyang'anya, tunafanya ghush, tunafanya khiana, khadaa, mpaka tunaingia kwenye riba, mpaka kamari. Nini chanzo cha kamari? Vijana wetu wanacheza kamari. Nini chanzo chake? Maisha ya fasta. Maisha ya fasta. Hii ya pili, kuridhika na kile ambacho Allah amekuruzuku. Ukifanya hivyo utakuwa miongoni mwa wale ambao matajiri wakubwa katika watu. La tatu, Mtume alimwambia Abu Huraira, wa ahsin ila jarika takun mu'mina, mfanyie ihsan, mtendee wema jirani yako, utakuwa mu'min kweli kweli. Ma zala Jibrilu yusini biljari hatta dhanantu annahu sayuwarithuhu. Anasema Jibril kila kiteremka, Mtume anasema kila kiteremka kiniletea aya, kiniletea ujumbe, anaambia Allah Allah biljiran, Allah Allah bijiranak, jirani yako. Anasema kila kiteremka ananihusia jirani, jirani, mpaka nikasema inaonekana jirani pia atarithi mali yangu nikifa, kashakuwa ndugu yangu. Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim jarah, falyukrim dhayfahu, falyukrim jarahu. Anayemwamini Allah na siku ya mwisho amkirim, amfanyie wema jirani yake hata akiwa kafir. Wallahi zama hizi Waislam, wasia wangu kwa vijana wa Kiislamu wa Mombasa, waiteni makafiri kwa tabia zenu njema. Mtume wakati mwingine watu wanasilimu kwa tabia yake njema tu. Jirani moja nyumbani kwake Myahudi anamwekea mauchafu, kisa maarufu, mashekhe wengi wanapenda kueleza, mauchafu kila siku, mauchafu kila siku. Mtume anaamka alfajiri, anakusanya, anatupa kama si yeye vile. Siku hiyo anakuta kile kibarua, ile kazi ya kuwekewa mauchafu nyumbani haipo tena. Akasema hal tab, hal mat, ametubu, amekufa, amesafiri. Kaenda kuswali fajr, anarudi, anamuuliza yule kijana wake nyumbani, mzee yupo? Asema yupo, anaumwa. Anasema nimejua kama anaumwa kwa sababu ile kazi yake kila siku leo sijaiona. Anakwenda, anaingia ndani, anakwenda kumzuru jirani yake kafir, Myahudi. Bwana yule anashangaa, Muhammad kajuaje? Kweli Muhammad mchawi? Kajuaje mimi nauma? Vitu vingine haina haja uende shule baba. Vitu vingine haina haja, hata mtoto wa Nasara anajua. Kibarua kazi yako leo haionekani, najua unaumwa. Uchawi wa nini tena hapo? Bwana yule kasilimu, ndugu zangu. Kasilimu. Thamamatu ibnu Athal alivyokuwa kafir, anakuja Madina, anamtafuta Mtume, kakutana na Umar. Wapi, mbona umeshika panga juu juu? Asema jitu li aktula Muhammada, nimekuja kumua Muhammad. Muhammad amekuwa too much, nataka nipumzishe watu wangu bwana. Anatumiza kichwa huyu. Umar akamwambia atadri man tukhatib, unajua unazungumza na nani wewe? Mimi ndo mlinzi wa Umar wa Muhammad. Kamkamata, kamfunga, kamtia pingu hasa, kamfunga kwenye mlango, katika nguzo ya msikiti. Mtume anamaliza kailula. Kailula si ya kwangu, ya Mtume jamani, sunna ile, usingizi wa mchana. Anakuja na asr kusali, anamkuta Thamama kafir kafunga kwenye nguzo ya msikiti. Vipi tena huyu? Sema Rasulullah, jamaa kaja na panga juu juu, anasema kutafuta, nataka kukuua. Baada ya kusali Mtume akasema Subhanallah, hauwezi amini. Baadhi yetu tunadhani ile piga chinja huu ndio dini sana. Angalia Mtume sasa, angalia Mtume akasema okay, kaja kuniua eh? Wewe kijana wewe una jeuri gani wewe? Hakufanya chochote. Anasema hal ahdhartum lahu ta'aman ya Umar? Huyu imemkamata asubuhi huyu, mchana hajapata lunch huyu, hamjampa chakula. Adui wake anauliza kumpa chakula. Umar anashangaa akisema, Mtume tena kwa too much, na chakula tumpe adui huyu? Akasema la ya Rasulullah, hatukumpa chakula. Akasema mfungulieni. Kafunguliwa. Abu Huraira, nenda nyumbani kwangu kwa wake zangu, waambie akupe chakula. Chakula cha Mtume Muhammad amepewa. Kufika anapewa bakuli ya maziwa, kunywa Thumama, kanywa. Alipomaliza Mtume akamwambia aslim ya Thumama, sasa nataka uwe Muislamu, usilimu. Jamaa si alete jeuri, akasema la ya Muhammad, haiwezekani, siwezi kusilimu. Maanake ilikuwa na chance kusema okay, mimi nimemfanyia ihsan, nimemfungulia, nimempa chakula, namwambia silimu, hataki, huyu mjeuri anida hadha, basi auawe. Si ndio akili inayofuata ni hiyo, sio? Aslim ya Thumama, mara ya pili kuwa Muislam. Akasema la ya Muhammad. Aslim ya Thumama, kuwa Muislam. La ya Muhammad. Akasema atliqu saraha, mwacheni basi, nenda zako ulikotoka. Kamwacha bwana, kamwacha. Ahadithi sahiha, tusome dini jamani, tujue ukweli wa dini yetu hii. Thumama anaondoka kuchukua hatua 20 30 hatua, anarudi mwenyewe kabla mtume hajaondoka. Anafika anasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa annaka rasulullah. Mtume anasema ya Thumama, limadha lam tuslim fi almarra alula wathaniya wathalitha, kwa nini hukusilimu nilivyokuambia mimi? Sasa nimekubembeleza mara ya kwanza umekataa, mara ya pili umekataa, mara ya tatu. Anasema ya Rasulullah, ningesilimu pale Makuraishi wangesema nimesilimu kuogopa upanga wako, lakini uliponiacha huru nataka dunia ijue kwamba mimi nimesilimu, we ni mtu wa ajabu, na kuja kukuua umenikamata, mimi najua lazima utaniua, ukaniachia. Wallahi hii ni dini adhimu na wewe ni mtume wa haki. Jamani, tuishi na watu kwa uwema. Allah anasema katika Qur'ani tukufu, anasema alipowahusia wana wa Israel, anasema waqulu linnasi husna, linnasi, waambieni watu vitu maneno mazuri. So mu'min, linnasi husna. Qur'ani inatuambia katika suratu Al-Mumtahina au Al-Hashr, tuishi na wasiokuwa Waislamu ambao wanaishi na sisi vizuri. La yanhakum Allahu anil ladhina lam yuqatilukum fi ddini wa lam yukhrijukum min diyarikum wa amwalikum an tabarruhum wa tuqsitu ilayhim inna Allaha yuhibbu almuqsitin. Innama yanhakum Allahu, yule atakayetuonyesha uadui waziwazi anatuchukia, anachukua dini yetu, huyo na sisi tunamwonyesha jino kwa jino, asinu bisin. Yule ambaye hana matatizo na sisi, chuki yake hatuioni, tuwaite makafiri kwa tabia ya Uislamu. Tuonyeshe sisi Waislamu, tukifanya kazi nao tufanye kazi nao kwa time, kwa ahadi, kwa ukweli, tusifanye khiana, tusiibe, tusifanye dhulma, tusiseme uongo mpaka ashangae. Mwisho anamwambia si mimi bwana, mimi ni mwanafunzi wa Mtume Muhammad. Tunaweza kumtangaza mtume wetu kwa tabia zetu njema tu. Kwa hivyo, wa ahsin ila jarika takun mu'mina, mtendee ihsan jirani yako utakuwa mu'min. Wa ahibba linnasi ma tuhibbu linafsika takun muslima, wapendee watu kile ambacho unapendea nafsi yako utakuwa muslim kweli kweli. Tathmini inaonyesha sasa hivi tuna matatizo makubwa sana baina yetu. Maadui wa Uislamu wanafurahi, wanapiga makofi, wanasema kufina bighairina, kufina bighairina, kufina bighairina. Sisi tunasonga mbele bwana na mambo yetu, wako wao bwana, wako wao sasa hivi. Umar ibn Abdul Aziz siku moja, khalifa huyo ambayo masahaba au wanawachuoni wanasema lau kama kuna khalifa watano, Umar ibn Abdul Aziz anafaa kuwa khalifa watano, lakini makhalifa ni wanne wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Siku moja katika majlisi yake, samia ahada an-nasi yaghtabu ahada almuslimin, Kamsikia mtu mmoja yuko na mwenzake wanamsengenya Muislamu mmoja, na katika madhambi ambayo itatupeleka motoni Waislamu wa zama hizi kusengenya. Ghiba imekuwa kama halali sasa hivi. Na Mtume alipowauliza ghiba mnaijua? Akasema hapana. Akasema dhikruka akhaka bima yakrah, kumtaja na kumzungumzia ndugu yako kwa kile anachokichukia. Masahaba akasema ya Rasulullah, araaita in kana fi akhi ma aqulu, ya Rasulullah, ikiwa nimemsema lakini ile tabia anayo, sijamsingizia, ndo tabia yake, nimemsengenya. Akasema naam, umemsengenya, na ikiwa hana umemfedhehesha. Yote ni dhambi, awe anayo hana. Wewe nani aliyekupa kazi kuzungumzia watu na kuhukumu watu? Raqib na Atid wanaandika. Atadruna mal muflis, mnamjua muflis? Muflis ni yule ambaye kafilisika, alikuwa na pesa kafilisika. Akasema la, muflis ni yule atakayekuja na thawabu za salah, thawabu za funga, thawabu za haj, khairi mbalimbali, masha Allah, lakini siku ya kiyama thawabu zake zote atanyang'anywa na watu. Ana kesi kamtukana huyu, ana kesi kamsingizia huyu, ana kesi kala mali ya huyu, ana kesi amemuua huyu, kamwaga damu ya huyu. Thawabu zote zitakwenda kwa wale watu. Hakuna faida gani sasa kama ndio hivyo? Ndugu zangu, Umar ibn Abdul Aziz alipowasikia wanasengenya akawaambia, taalu, njoeni. Hal qataltum alyahud, je, mshawahi kupigana na Mayahudi? Wakasema la. Vijana wawili hawa. Hal qataltum an-nasara, manasara mshawahi kupigana nao? Wakasema la. Akasema subhanallah, yaslim au yaslamu minka alyahudi wan-nasrani wala yaslam minka akhuka almuslim. Akasema subhanallah, mnashangaza sana. Myahudi hujawahi kupigana naye wala mnasara, wamesalimika kwako Wayahudi na manasara. Muislamu mwenzako ameshindwa kusalimika kutokana na maudhi yako. Almuslim man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi, Muislamu wa kweli ni yule ambaye Waislamu watafilisika na maudhi ya ulimi wake na mkono wake. Jamani, angalieni msije mkabatilisha amali zenu. Mwache mtu kama una nia njema, mpe nasaha. Hakuna mtu aliyokamilika. Lakini leo tuna nidhamu ya uoga. Mnajua nidhamu ya uoga eh? Utakuta mtu anaweza kusema Sheikh Saleh ana problem fulani, mfuate akhi, muite pembeni. Imam Shafi'i anasema ta'ammudni binushika fi infiradi wajannibni an-nasihata fi al-jama'a fa inna an-nusha bayna an-nasi naw'un min at-tawbikh la arda lahu istima'a. Ukitaka kunipa nasaha nishike, nipeleke kando, nipe nasaha. Maba Sheikh tena na Mtume sallallahu alaihi wasallam, subhanallah, nani anampenda mtume humu ndani? Mimi ya Rab, mikono miwili ya Rab, wewe shahidi, nampenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mnampenda Mtume Muhammad? Jamani, mnampenda Mtume Muhammad? Mnataka siku ya kiyama mkae naye Firdaus al-A'la? Jitahidini kujipamba na tabia zake na sunna zake. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Siku moja Mtume alimwona Muadh ibn Jabal akiswali, kuna uradi anaacha muhimu sana. Angamwambia Muadh, uradi wako una mapungufu, kwa nini unaacha uradi huu? Hakusema, akamshika akamhag. Nasaha za Mtume, akasema ya Muadh, wallahi inni la uhibbuk, nataka nikupe siri leo Muadh, mimi nakupenda sana wewe. Allahu akbar. Mtume Muhammad anamwambia nakupenda. Unataka nini tena wewe? Akupende nani? Akupende nani niambie? Messi? Niambie akupende nani tena zaidi ya Mtume Muhammad? Anasema ya Muadh, wallahi inni la uhibbuk, mimi nakupenda sana. Neno aliyomtangulizia automatically moyo wake ufanyaje? Kasafisha moyo wake, kautia barafu kwanza, alafu ampe nasaha Muadh apokee, sio? Asema la tad'anna dubura kulli salatin qawla allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatik. Na kuhusia kila utakapomaliza kuswali usiache kusoma dua hii, Allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatik. Alikuwa na uwezo kumwambia Muadh usiache hii dua hii, basi kavu kavu tu, lakini Mtume alijua anaweza kujisikia vibaya, labda Mtume kaniona mimi muqassir, Labda Mtume kanaona mimi mzembe, kamsafisha kwanza. Umar alikuwa imlaq, ana nguvu, mrefu sana. Akiingia katika Hajar al-Aswad kaingiza kichwa, amumtoi hata mkiwa 100, anabusu Hajar al-Aswad. Mtume akasema hii problem tufanyeje? Tumfikishe Umar kwa hikma. Dini ni ya hikma jamani hii. Yu'ti al-hikmata man yasha wa man yu'ta al-hikmata faqad utiya khayran kathira wama yadhakkaru illa ulul albab. Allah anampa hikma mtakaye, atakayepewa hikma huyo ndio aliyopewa khairi nyingi sana. Akasema ya Umar, innaka la rajulun qawi, mashallah, wewe una nguvu sana. Ukishaambiwa hivyo tena wewe tayari ushafura kidogo. Umar, mashallah, wewe safi sana, mimi nakutegemea katika masahaba, mashallah alaik, una nguvu sana. Bas jitahidi, fala tuzahimanna an-nasa inda al-hajar. Unapobusu al-hajar al-aswad fanya haraka, ili kwa sababu kiingia wewe inakuwa vile balaa inakuwa. Tazama Mtume amsifu kwanza, na wewe muite Sheikh Saleh, Sheikh nani, njoo Sheikh, nataka kuongea na wewe Sheikh, mashallah una jitihada. Na ni kweli hakuna Sheikh ambaye hana jitihada, hakuna Sheikh ambaye hana mema. Sote tuna mema na tuna mapungufu, hakuna malaika hapa, tunakubaliana. Sisi tukiwa kama nzi, maanake sisi wengine kama nzi. Katika Minhaju Sunna Ibn Taymiyyah anasema innal jahila bimanzilati dhubabi la yaqa'u illa ala aljarihi. Ukitaka kumjua jahil yupo kama nzi. Nzi atafuta kidonda, atafuta uchafu. Na kuna watu kazi yao wanaangalia wapi dai ya fulani amekosea, tumchape. Ya akhi, utachapa jahannam, angalia babangu. Fa Mtume sallallahu alaihi wasallam ukimuita Sheikh mwambie mashallah, jazakallah khair, muhadhara ulikuwa mzuri na nini, ila kuna hadithi umeitumia, mimi nilivyosoma hadithi ile ni dhaifu, kaangalia kwenye kitabu fulani, jazakallah khair. Sio toka pale, jamani hadithi dhaifu dhaifu tupu bwana, njoo wewe ukae nafasi yake kama hujatoa hadithi dhaifu A to Z. Maana kusilaumu mtu, na wewe njoo ufanye kama alivyofanya yeye. Wa qul i'malu fasayara Allahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun. Hadha juhuduna, hii ndio jitihada zetu kadri ya uwezo wetu, hatujakamilika. Wewe na wewe na yeye, bas khalas umemaliza. Ndugu zangu, muda unakwenda sana, nimalize muhadhara wangu. Wasia wa kwanza, jiepushe na haram, utakuwa ni mtu wa kwanza nambari moja katika kheri, katika ibada, katika uchamungu. Wasia wa pili, ridhika na kile alichokupa Allah, utakuwa tajiri wa kwanza katika watu. Wasia wa tatu, mfanyie ihsan na uwema jirani yako, hata kama si Muislam, wakati huo utakuwa mu'min insha Allah. Na watendee watu wema, wapendee Waislamu wenzako kile unachokipendea nafsi yako. Ukifanya hivyo utakuwa muslim kweli kweli. Wala tukthiri dhahik. Wasia wa tano na wa mwisho, jiepushe kuchekacheka sana, kukithirisha kuchekacheka sana. Fa inna kathrata adhahiki tumitu alqalba, hakika kuchekacheka sana kunaua moyo. Falyadhaku qalilan walyabaku kathiran jazaan bima kanu yaksibun. Katika sura Tauba Allah anasema wacheke kidogo walie sana. Muumini anatakiwa awe analia sana na si mchekaji sana. Mtume alikuwa akicheka, lakini kicheko chake si kama cha kwetu. Anacheka meno yanaonekana, anatabassam. Sisi mtu leo anacheka shekhe mpaka mbavu zinauma, mpaka anaanguka kwa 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 kwa. Kitu gani hicho bwana? Ka shetani babangu. Hata kwenye masimu haya, angalia, kuna simu, kuna mtu siku moja nimemsikia simu yake kaweka mlio kicheko, anacheka, si mzungu gani? Anaanza kidogo kidogo silence, anakwenda kama gari automatic, kidogo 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 kidogo. Hapana jamani, kucheka sana kunaua moyo, itakupa kaswa. Tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala tunufaishe kwa muhadhara huu na ujalie iwe kwa ajili yake, na insha Allah inibadilishe mimi msemaji kabla ya nyinyi insha Allah, na itubadilishe sote insha Allah. Rabbana anfa'na bima 'allamtana, rabbi 'allimna bima yanfa'una. Allahumma ij'alna min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Ij'al jam'ana hadha jam'an marhuman, waj'al tafarruqahu min ba'dihi tafarruqan ma'suman. أصلح ذات بيننا وألف بين قلوبنا كما جمعتنا في هذا المسجد المبارك.
اجمعنا غدا في الفردوس الأعلى مع النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Kwa niaba ya wenzangu niliongozana nao na mimi binafsi ninawashukuru sana Waislamu wote wa Mombasa kwa ikbali yenu, kwa mapokezi mazuri. Mashaallah, mmetupokea tokea boda, magari matano takriban tokea boda, mashaallah tumefika kila pahala. Na leo alhamdulillah naongea kwenye msikiti kwangu mpya. Na washukuru uongozi wa Masjid Baluch, Allah kulipeni kila la kheri, na muhadhara huu ajalie katika mizani hasanati zenu. Na washukuru wote, namshukuru ndugu yangu, kaka yangu, kipenzi changu Sheikh Saleh. Wallahi kila nikija naacha kila kitu chake, mguu kwa mguu na kuwa naye, hakuna sehemu ananiacha. Tusiachane mpaka peponi insha Allah.